Kama hiyo time nikitumia Crystal, unapata hiyo time tulikuwa tunajifundisha production nini nini.
Mm, mm,
So 24/7 tuko on. Na unacheki hata maana hizo madistract zenyewe zilikuwa zinakuja mbio mbio hivyo.
mm. Yeah.
Unajua tuko tu yani.
Oh, yeah. Mm.
Like unapata uko na withdrawal ya kitu hujui.
Mm. Haupatagi vile uendaga online uko Kenyan men are nothing. Acha kumwambia you are high, acha.
Ni withdraw.
Iko Nini episode 368, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah, na kuna msee fulani alikuwa ni enjoy ko like, hey, Mwaf jo mtu ambiagi guest ni nani? Ah, nikasema ndio, the surprise is where it is and ama is what it is.
Mm.
And leo tuko na msee fulani yule niko sure wengi wenyu hamkuwa mna expect. Cause msee 3 years ago kulikuwa na ka disagreement between yeye na Iko Nini, yeye, Mwaf, Zack, but at the end of the day sisi wote ni ma hip hop fans na msee nabonga juu yake ni Virusi Mbaya. Virusi ni aje jo?
Poa sana fadhe.
Yeah, so let's go back to your time. So unajua sisi tumekaa chini na Octo. Octo akaanza kudrop names, alidrop names kibao. Alafu akadrop name yako. Alafu wewe ndio ukajam na sisi. Tukashindwa, useni aje, useme bonga mbaya juu ya everyone. I think ilikuwa yeah.
Mi usemaje, mi ni diss assassin.
Yeah.
Like kama ni assassin ukifika mahali kwa scene hakuna witness anabaki.
Mm. Oh, okay.
So msi yote alikuwa tu hiyo area yani.
Oh, ulipita naye.
No, the more the merrier, inakuwa inabamba zaidi. Si ni hip hop yani.
Yeah, ni hip hop, ni hip hop. So yo time ilikuwa nini, cause pia niliend up nikijua we na Octo kuna time ilikuwa tight kabisa, eh? So ilikuwa gaje hii?
Like mi nikigrow up, seme Octo ameniteach vitu mob.
Yeah. Oh, okay.
Kuna time mpaka tulikuwa na kwa rap life yani.
Hiyo ni kwa rap game ama?
Kuna time mpaka nilikuwa na stay na Octo.
Oh, okay. Mm.
Like seme nikiwa high school Lang'ata High hapo.
Mm.
Kuna time nilikuwa nafukuzwa nilete mzazi naleta Octo.
Yeah.
Aya.
Anatokea hapo kama mzazi, alafu hizo saa zile times zenye ni mabagi amesag nini nini, ilikuwa wanashangaa vi huyu ndo mzae?
Mm. Yeah, wanashindwa ni buda.
Hapana, wewe wacha.
Mm. Mm. Mm.
So vitu mob mimi nimelearn kutoka kwa Octo. Hata hizo madistract hata yeye alikuwa anajua tu lazima itakam yani.
Yeah. Yeah.
Alikuwa tu sure itakam. Juu pia tumekuwa na yeye like kama mse, kama tuseme for example mtu kama Kimya.
Mm. Mm.
Mimi sijai meet Kimya, but tuko na distract noma sana ya Kimya mimi na Octo.
Yeah. Oh.
Yani ni hiyo tu.
Yeah. Yeah, 'cause kulikuwa na ile time Kimya aliendaga, ilikuwa ni wapi? Akasema ilikuwa ni fuck Mwafrika, fuck sijui nani nani nani. Alafu nilisikiaga Octo na mabesti wake walimtoa kwa stage. Wewe ulikuwa moja ama mabesti?
No.
Oh, okay. 'Cause yeah.
Ashai kuja hapa.
Zizi. Lakini unajua Kimya pia najua tu it's all love.
Oh, okay.
Hakuna kitu yote mbaya hapo. So hiyo nini, diss track ilikuwa juu ya nini? Nyi mkimdiss sasa?
Diss track, sisi tukimdiss tulikuwa tumeenda kwa Babs. Hiyo time nilikuwa nafanya mixtape yangu inaitwa Blacklight.
Mm. Oh, Babs on the track.
Hiyo ni I think 208.
Mm.
So tukienda hivi tukapata Kimya alipiga Babs bana.
Yeah.
Walikuwa wako maji kwa club nini. Sa Babs ndo producer bana.
Kapiga producer wenyu.
Sasa inakuwa ni aje? Kwa hii mixtape lazima pia tuandalie huu msemo. But si ati kitu personal ama nini, ni hip hop nani ku make it more fun, inakuwa more lyrical yani inabamba, hiyo ndo culture yani.
Mm. Yeah. Oh, okay. So kama Isco alikuwa amekuja chuo, mode ya kushindwa huyu msee.
Mode alishindwa, ananiambia hapana.
Mm.
Huyu ndo mzazi, namwambia anajaribu kumsikiza, huyu ni guardian bana, huyu ndo na stay na yeye.
Mm.
Hiyo siku ilikuwa kwenda shule saa toni ya must.
Mm. Yeah.
Na hiyo saa to si tulikuwa na show. Sasa inakuwa sasa siwezi leta mzae, inabidi sasa mzee tulienda na yeye show ni kama na yeye.
Yeah, Mm. Mm.
Mtu anakuja na represent hapo. Inakuwa sasa ni aje kama ni huyu atuongee hata tunakusamea tu.
Mm.
Huyu hatuwezi ongea.
Yeah. Oh, hizo siku ile. But alafu hiyo rap crew yenyu ilikuwa ni nani na nani?
Tulikuwa YGB.
Mm.
YGB tulikuwa mimi, Slumdog, Mistake na Octo tukiwa wanne.
Mm. Mm. Oh, nani waga UG?
UG ni Mistake na kwa UG, Slumdog kwa Australia.
Eh. Oh, Slumdog yuko Australia. Oh, Slumdog without the millionaire. Oh, okay. Yeah, oh, and so hii rap group mlikuwa na projects ngapi pamoja?
Like kama group tulikuwa na project mbili mixtape.
Mm.
But hiyo time tulikuwa nafanyanga ma mixtape vi different.
Yeah.
Juu tulikuwa nafanyanga mixtape kama ni kama rhyme book.
Mm.
Tunaingia studio, tunaingia booth, beat zinatupwa beat ka 12.
Yeah.
Beat hata beat tu za majuu tu, si hata beat zimemekiwa. So ni freestyle kutoka ikianza paka mwisho, hii ikiisha ni next, ni next, ni next.
Yeah, mixtape.
So tunai handle pamoja, tunaiuza kama mixtape. Hiyo time kulikuwa na The Right Mistake, Hiyo ni tape fulani inajiita hivyo.
Yeah.
Alafu kulikuwa na Brain Misuse yenye tuko wote. But sasa kando kando unapata kama mimi OCTO na Slam, tulikuwa na Black Light.
Oh, okay.
Slam alikuwa na ingine yake na Mistake. Kulikuwa na maprojects kadhaa ka 5 6 hivi.
Okay, alafu hii nini ikakam kuhappen sasa yeye mwenyewe alikamaje kutoka kwa crew? 'Cause hiyo time ndo nilikuwa nasikia wasee wengi wakisema OCTO ni sell out.
I think hiyo time moja mimi bado nilikuwa chuo.
Oh, okay.
Hiyo time bado mimi nilikuwa chuo.
Yeah.
So tukakam tukapata na organization fulani inaitwa UMEI. Hiyo UMEI tukafungua ka ofisi hapo Limo.
Olimo, okay.
Kulikuwa na ofisi ya YGB hapo Limo. So hiyo time mambo ikianza kuenda ile, unajua bado at the same time kila mtu tukioka group, kila mtu ako na chase nini yake.
Yes.
Kila mtu bado ako na chase kivyake yani. Kila mtu ana dreams kivyake.
Yeah, dreams kivyake.
So hiyo time I think time fulani 2010 hapo nini, mambo yote ikakuwa sawa, yakasonga mbele.
Yeah.
So hiyo time mimi bado pia mimi nilikuwa star, hiyo time ndo mimi nilikuwa na run F2, ma battles mimi ndo nilikuwa nashinda nini, mimi sasa sikuwa najali juu bado mimi niko chuo.
Yeah.
So sijui walikuja wakafanana na wakafanyana nini na wase wengine. I think tu ni story zao. Hiyo time kulikuwa na story mob tu yani, family issues nini nini, wase wakakuja wakakosana.
Oh, wow.
But I think mimi I think ni venye hatukupata hiyo time ya kupatana. Hiyo time mimi nilikuwa kwa vitu mob, nilikuwa kwa crime, nilikuwa kwa madre nini nini.
Yeah. So struggle ya crime iliingiaje ama hiyo kuitry?
From sema tu from nikiwa young tu place nimetoka nini nini, crime na ghetto yani.
Ilikuwa Kibich side gani?
Kibich line 7.
Online sawa.
Mimi nimetoka line 7. Sema sana sana unapata sale show ilipi nini ama hakuna show. Wase umegrow nao wengi wanaenda ma snatching nini nini.
Yeah.
So unapata pia umejiinvolve na vitu kaa hizo. Juu hata hiyo time hata kuna time mwenye OCTO alikuwa na beef sasa na Abbas.
Yeah.
Tukiwa hapo Sarakasi Dome sasa. Tumetokea Abbas paka na mapanga nini nini. Yani ilikuwa garoma, yani ni life tu yenye sisi tumegrow nayo.
Oh, mko na za ovyo.
But nafikanga time si ana grow kama mimi sasa mimi ni buda, niko na watoi watatu.
Yeah.
Yeah.
Sasa lazima tu mambo ibadilike tu yani.
Yeah, 'cause unatry kuimagine hiyo time kitu inge happen alafu muumize ya bus saizi maybe mngekuwa mneti.
Yeah.
Achiki mwewaste life yako juu ya rap beef, 'cause rap beef inafaa kuwa words, who has better words, alafu inaishia hapo.
Ingekuwa noma sana.
Yeah.
Haifai kuwa ni nini zingine. Na ule haipatikana 'cause hiyo life jo muiogopa muona gani kani kienda siku ya kwanza napatikana.
Mimi nimebambwa mara kadhaa, nikitoka.
That's it.
Yeah. Na mambanga ama wase.
Mambanga, Mob Justice nimepigwa mara moja.
Yeah. Mob Justice walikuwa wapi?
Mob Justice nimepigiwa tutao mimi.
Yeah. Na ulihepaje kustawaga
Ah.
Juu ni nini?
kusurvive?
So, hiyo time ilikuwa time ya jam session. So time ya jam session mkitoka na hizo mnachukua masimu manini nini, but unapata wase wengi wananijua hiyo time, bado mimi ni superstar na bado mimi ni dingo.
Yeah.
So nikipigwa na mob wase wanashikana hapo maboi kadhaa, ule Livia anapigwa, wanakama wanakutoa huko uso. Unaenda OC unaona life hapana.
Oh, ulikuwa umesnatch nini hiyo time?
Simu tu.
Oh, okay.
Sana sana tu hiyo time sasa ndo simu zilikuwa zimetokea, ni ma smartphone ndo zimetokea.
Kusnatch.
Ukiwa na simu hivi uko mbele mbele.
So ulikuwa street gani? Ndio try kuona ulikuwa
Kenya Cinema hapo tu.
umetoka Kenya Cinema?
Hapo tu F2.
Alafu sasa unatembea.
Sasa natembea tu kutoka F2 ukitembea sasa kwa hiyo lane kabla mfike railways. Mtu mnakutana na yeye tu anakuwa mteja.
Yeah.
Oh, yeah.
But sasa
Mnamdisconnect.
So ukatoka.
so kutoka mbio
Yeah.
Yeah.
mtu wa taxi akanifungulia mlango.
Ooh, so ukaingia.
So unajua umuoni, yeye amekuona tu unakuja. Ukifika tu hivi, vua chini.
Ukadunda.
Na ukishadundanga hivi hujui penye watu wanatoka.
Mm.
Watu washajaa.
Alafu nani Rapcha alikuwa anatuenjoy hapa majuzi ati mtu fura haraka hata hauaminiki.
Juu juu unapigwa na watu wengi yani.
Atoka tu.
Mm.
Oh.
But sasa tuka change from hiyo life, at least tukakam nikafungua Kibera Mental Hospital hiyo time fulani kitu kama 2015.
Oh, okay. But nataka tu explore ya crime kidogo. So kuna hiyo time moja ile umesurvive mob justice ya Mambanga, ulishikwaje?
Mambanga nimekuwa nikibambwa tu. Si kuna ile time unachukua tenje, ukiepa hivi msee amekuona na hujamuona, wanakuzungukia na mbele unashikwa.
Yeah. Oh.
Pelekwa hapo Central unapigwa pigwa. Most crimes most mimi nimeduni za tao.
Mm.
So umeenda hapo Central kutandikwa?
Central mara kadhaa, Kamkunji
Buda jo. Yeah.
Yeah.
nini nini.
'Cause kamu naikumbukaga hizo nini. Sasa inafikaga time tu anakujua ama? Na wako nakwambia wewe ni msanii, rudi usanii.
Mako naambiwa mako hao hata wajua wako wanajua mimi ni msanii. Hao wanajua tu huyu ni Peter.
Yeah.
Pita, hii pita inasumbua hii. Ukiletwa hapa next time hatutakubali hata do sijui nini, lakini si unajua mambo ya Kenya.
Wakupita nazo.
Oh, yeah, but hiyo nini muiogopaga sana. Mufil ni kama na sio inamaanisha kuna mabesti wako kadhaa wameuma pamba, eh?
Wengi sana, wengi sana, wengi sana, wengi.
Kuna wale wameangushwa chini hivi ama ni na mob justice?
Wengi, wengi, wengi sana. Mob Justice pia wengi wamechomwa. Niko na mpaka album ya hii mwaka inaitwa Kibro Gone.
Eh.
Nika tape fulani tu inabonga kuhusu hawa si wamededi, mabeste zangu wenye tuliamua kuchange, tulifanya nini,
'Cause after usikie msee amechomwa bado unarudi crime, 'cause mi hapo ndio naiachia jo. At least mtu amepigwa risasi naeza rudi, 'cause mi feel ni kaa risasi ni haraka, although pia haikuwagi true. Kuna boy anaitwa Xdomain, best yetu, alikuwa anasema sheo na gaboy wali grow up na yeye alipigwa risasi ya kichwa. Basa sijui kama ni hizi marisasi za gava ya Kenya, ati msee alichukua long kabla dedi, ati alikuwa anafanya tu nini hivi, anatry kujika,
Anapepeta kichwa.
kupepeta,
anapepeta kichwa, ati ile bullet nikaa imeingia kwa kichwa, anaichapa. Ati, na ilikuwa ati for long, alafu makarao kwa hapo wanacheka, ah, huyu atakufa tu, ah. Tumtandike ingine dedi, wako zi, wacha asafa, wacha wengine waone vile crime ni mbaya. So ati ilichukua long before huo boy eventually msee mwingine ndiye alikaa, mkarao mwingine ndiye alikuja akasema, ah, wacha tumalize jambazi, pa, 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 akammaliza. Otherwise huo boy angekuwa hivyo ati for long kabisa.
atakuwa na feel pain,
Alikuwa na feel ni kama nikaa kichwa ina burn. So
but ina dependigi na msee. Most of the time mi husema kila kitu kureform nini, mi naweza kufundisha kureform, but we mwenyewe ndo lazima ujisaidie ukitoka ndani yako, ujichallenge wewe kivyako.
yeah.
Juu naweza kwambia, hey, juu ile challenge kubwa sana una face, mi hiyo time niko try kureformisha wasee, challenge kubwa ni msee hana kitu ingine ya kudu, msee hajasomea kitu yoyote, msee ni illiterate, msee life amejua kuanzia akiwa mdogo ni hiyo.
Yeah.
So ndio umtoe kwa hii crime, lazima umpatie sub ya Kenya atadu.
Yeah.
Mwambie ni aje, ukienda hii simu utapata 2,000, tufanye aje, kuna hii kazi fulani hapa tunaweza pata hii dona. Bila hizo create hizo opportunities, kureformisha msee ni impossible.
Yeah.
Yeah.
Oh, alafu shasikiaga zile vile umesema tu msee ana kitu ya kudu. Shasikiaga zile tukiwa primary kuna mboga, "An idle mind is the devil's workshop."
The empty debes make the loudest noise.
Shindoude.
Uko like, hey, yeah.
Pia workshop ni kwa shindoude jona.
The devil's workshop.
Iko pale na nini. Oh, okay. And so say pia ulikuwa naenda nao mpaka final trip Ocha, ama ilikuwa gaya inaishia Nairobi?
Most of them tumeenda nao ma final trips mpaka Ocha. Juu kuna wale bado apart from wale wenye mimi nimekuwa nikiroll nao. Juu wengi wenye mimi nimekuwa nikiroll nao sasa wamegrow. Wase wengi wale wenye yuko jela, wengi wamereform juu sasa ni mabuda.
Yeah. Oh.
So tuna try ku teach the new generation wenye wanakaa. So tu bado wenye wa football wanazaliwa wageni, ndo pia madingo wanazaliwa wageni, ndo pia manini.
Yeah.
So hao wenye wanakaa ndo tuna try sana sana. Sana sana kuna wale wenye wanakuwa na talents pia. Like huko kwetu usiwasianga madingo wa deadly ni mafootballer.
Yeah.
Ikafikanga mahali saa madingo wa deadly ni marapa, madansa. Juu unapata hii talent yako umefika nayo mpaka form 4, haijapay kitu yoyote, una feel hapana, hii si better. Ukiona ule msee mwingine ako pale kando venye anang'ara nini na hata na talent, unaona ah.
Yeah.
So sana sana sisi tuna try kupush, kuna wasee wako kwa crime na kuna wasee wako kwa drugs na wako na matalents. So sisi try kuwashow ni aje, juu hatuwezi create hiyo job opportunity ka gava, tutatry kushow msee ni aje kuna hiyo opportunity uko nayo already ya hii talent yako, unaweza itumia.
Yeah. Okay, na nini crime kibichwagaje? 'Cause mio niliendaga primo hiyo area yenyu, but I think nilikuwa very shielded. Nilikuwa tunaingia na Mandai, I think bu hiyo time kulikuwa na stage fulani hapo juu, karibu na Limo, so nilikuwa nashuka hapo alafu naingia Olympic Estate Primary. Sijui ka hiyo stage bado iko.
Olympic Estate iko.
Ah, nini na ile stage kulikuwa na stage fulani cha mabuma ma 3,
Hiyo limo. Oh, hiyo huko ndani. Hiyo iliishaisha saa hii.
hiyo, 'cause nilikuwa na guess iliisha. So
Au ukitoka hapa road uingie hivyo.
Ungeenda ndani huko chuo, huko sasa kuna magarage garage manini.
So si tukwaga hivyo alafu tunaenda. So nikipanda ma 3 sikuwa najua jua hii like the crime situation in Kibera inakuagaje hiyo time na saizi difference ni
I think hiyo time kulikuwa na ma guns mob.
Oh, yeah.
Sahi sana sana hakuna ma guns mob, but crime bado iko. Juu bado watu wanatumia visu, kuna watu wa kunyonga watu, kuna jeshi ya pishori, Mademo kwa kiatu mchele.
We, yeah.
Yani crime ziko tu zote zote. Sasa ina depending na place huko na tutakutana nao. But mimi husema saa zingine inakuanga bad luck. Juu unaweza tembea Kibera 24/7 hata uko na iPhone 15 yako na hakuna mtu atakuguza. Saa zingine labda hiyo ni siku moja yani umepita tu, yani ni bahati yako poa.
Then siku moja.
Na kuna siku yenye unaweza kutana tu na wase wabaya, bahati mbaya.
Yeah.
Siku yako iko tu mbaya.
Oh, kusata wasi uvuruga nini resi wagani mostly wasi wa Kibich ni wasi wapi?
Wase wa Dago.
Au ni wasi wa Dago?
Dago hapo ndo karibu na kwao.
Oh, yeah, kuzapo.
Dagoretti, Kawangware.
Yeah.
Hao ndo wase huvuruga resi.
Kuzapo tushaenda garege na huu msejo.
Yeah.
Tulienda Egyptian.
I think ulihepa ukatuachana.
Yeah, mi nilihepa haraka tu.
Tulikuwa na coaches na Malcolm. The guy was a bitch. Sijataka kukumbuka. Nilishikilia domain kama ni nani jo. Kama ni buda. Usiniache.
Kulikuwa kumenuka.
'Cause hizo, yeah, hizo.
Kitu ilini save ni hakuna ile gang yenye ilikuwa make up mind ni nani wanataka kudeal na sisi. Yeah, so in the midst of that confusion tukaweza kupenya because ulikuwa unaona hii jeshi na hii ingine. Hiyo time Kibich na Dago walikuwa area jo.
Yeah, hiyo ni serious. Ni insecurity.
Hiyo ni serious. Yeah.
Alafu nini, sheng yenyu siku hizi imechange. Kuna time sheng ya Kibich, ile time saa mi nilikuwaga mtoi, sheng ya Kibich ilikuwaga na kijaka mob, sijui kama imechange. Ilikuwa hiyo kitu inadonjo. Yeah, nini, nini. Tushafika hivi ni kalori. Kuna time sasa alisema ni kalori, kalori ni kushuka. Jo, niko zi, wewe unajuaje? Sheng ya siku hizi imechange Kibich ama iko?
Sasa hii Sheng imechange sana sana.
Yeah.
Juu sasa pia wase wengi wako Kibich wajui hata ma tribes zao.
Oh, okay.
Generation ina grow, wase wajui tribes zao sasa. Sasa unapata sasa ni ile tu sheng sheng tu ile konki ya ndani, labda tu wata change mavitu, wa change ma words upside down nini. Kuna kama Kigalu, sio ni Kilugha imegeuzwa. Inaitwa Kigalu.
Oh. Oh, so nizo kuziflip tu.
Kuziflip tu.
Nilikuwa nafikiria at least maybe kuna nini. Alafu nini, kabla nisahau hii story, kuna time nani akiwa hapa. 'Cause majuzi tulikuwa na OCTO, akasema mlipatana, akasema between nyinyi there's nothing but love, yani mko sawa tu kabisa. But vile OCTO alikuwa hapa alikuwa anasema atiuliza msee yote akwambie kaa alikuwa neighbor wa Kevo Kifo. So alikuwa neighbor wa Kevo Kifo. Kwa sababu yeye alikuwa anakufa ati Kevo si msee wa Kibich.
Me I think hata mimi nikijua Kevo alikuwa shama Kibich, but ashai stay Kibich.
Oh. Oh, okay.
Kevo ni pia ni msee wa Kibich. Hata I think track yao ya kwanza na OCTO ilikuwa Voices of Kibera.
Yeah.
Walikuwa na represent mtaa.
Yeah. Na hizo ngoma uchukuagi ni kazi za KNGO, mufil ni kama kuna vitu zile watu hufanya.
But kama Voices of Kibera hiyo time ukicheki track hiyo ni track real.
Yeah.
Track real na hiyo track real hivyo, so hata wewe mwenyewe unajua OCTO haiwezi weka team kwa Voices of Kibera kasi mtu anajua Voices of Kibera.
Yeah. Yeah. Okay. But nini yo Kibich vile yo tumika kama tourist destination, you feel aje jo? Kuona tu tumlami tumekuja na kamera.
Hizo pia sasa zingine juu most of the time siku hizo sana try at least kama uko na walami umelipa makara wawili, pia maboy wanalipwa kama watano ama wa 10, wana get employed.
Oh.
So wasi watapata hizo ma evil mind. Juu ukiona hawa walami wanatembezwa na MWAF, na MWAF pia ni mmoja wetu anakula hapo, anapata hapo na anapata lunch yake.
Yeah.
Iko sawa. But ukionanga tu walami wanakaa na wase wao na makarao, ile siku wanakuja bila makarao inakuwa noma mbaya.
Oh, okay. And na ile time 50 alikuja? Well,
50 alikuwa na security mwenda serious.
Oh, but ulikuwa around your time.
Alikuwa na security serious.
Oh, yeah, 'cause naweza guess tu. Yeye kujaga na machain zingine. Although hiyo chain hata uisnatch tuuzia nani ja. Unless umrudie.
Maybe muuzie back.
Yeah, umuzie back.
Uanze kumuauctionia.
Na ukimuuzia back anakuja na makarao uko Kamiti ja. 'Cause hata vile ni swali school za vile ulikuwa unasema juu ya kuna mabesti wako community wako jela gani hivi?
Kuna wengi, wase wengi wanashikwa Kibich wana wako tu hapa Inda.
Oh, inda, eh? Ah.
Inda ndo jela iko karibu na.
Oh, na hakuna watu wako Kamiti wale sawa washafungwa.
Au sasa wale wako na macrime. Moja kuna crime huwezi fungwa industrial area. Unaenda unaanza na Kamiti. Alafu pia huwezi fungwa ati kwa jela moja crime yako yote. Kama umefungwa miaka 10 lazima after miaka 3 unapigishwa transfer.
Yeah.
After miaka 2 unapigishwa ndio usivute rada.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo. Kuna story fulani ile nicheki nimetry kufuatilia lakini nimeshindwa. Sijui kama umekuwa ukifuatilia story ya politics ya Gachagua. Kuna vile Alai alikuwa anasema ati mmoja watu ya Gachagua yuko jela. Ah, nini ule bro ya Gachagua, ule Nderitu Gachagua. Ati kuna mtu yake ule anko yake alimrusha jela. So alafu sasa leo ametoa proof, like that's on Thursday ile time tuna shoot, ametoa proof ya Gachagua akiwa na uboy akisema uboy na mteach business.
Sana uliza kaa ulikuwa unatichiwa business, kwa nini jina yako yapia kwa any business document? So hiyo story ya Gachagua umekuwa ukifuatilia?
Nafuatilia.
Unaionaje? Okay, by time, so tusibonge juu impeachment, because by time wasa unaona either itakuwa ashaimpeachiwa ama hajaimpeachiwa, but whether ameimpeachiwa or not, unafilaje that au ma nephew na maniece wake hawajatokea kumtetea?
I think kuna hiyo side yao ya personal ya family yenye wanaweza kuwa na family reasons zao kwa nini hawajatokea, ama msee anaogopa kujimezeshea.
Yeah.
But mimi Kenya naweza sema tu kuhusu hii story ya Gachagua yote in full, either aimpeachiwe ama asiimpeachiwe, at least itakuwa imeleta effect fulani juu revolution lazima ianze.
Yeah.
At least sasa watu watakuwa wanajua ni aje, kumbe tukifanya hivi na hivi watu wanaweza try hii. Bila kutry wase wenye kuwa na mingi tu wanafanya tu vitu wanataka na wanaenda. So hii at least itakuwa start of a revolution.
Yeah, okay. Yeah, na maybe kufanya watu wanze kuchange mind zao.
Juu hata next time najua hata msema atakuwa hapo vice next, lazima atakaa hapo, atakuwa careful sana.
'Cause hata kwa kijua vile kunaenda. Alafu ulisema ulianzisha nini fulani ya mental health, kwa nini?
Hiyo at that time nikianzisha Kibera Mental Hospital, ilikuwa tu home of crazy creativity ya kureformisha watu nini nini.
Oh, damn. Okay.
But hiyo time saa nakwambia tulikuwa na deal na watu wana deal na crime, madre ya kampi ikatuletea noma na gava nini, juu kuna watu wanatafutwa hapo, wanaona ni kasi ndo tutawaficha. So tukakam tukastop kidogo, ndo tukaanzisha sasa at least after hapo tukakaa after kitu kaa 2 years, tukaanza ku at least kule kuvisit wasee sasa kwa tunatemea Dandora, Mathare nini, zile place tunajua wase fulani wako na talents na wako hizi mabase za crime nini nini, nabonga nao. At least hiyo time tukaanzisha saa nini movement ingine inaitwa Wasted. Sasa ani wase wako wasted but wako na talents, tunaona ni kama wanaweza jirudisha back.
Oh, unaweza muuplift. Also hii like inaitwa Kibera Mental Hospital, nothing to do with like mental kabisa.
Mental. Ilikuwa tu home of crazy creativity.
Oh. Yeah, 'cause hiyo jina hiyo ni kali jo.
Yeah.
Oh, 'cause miko nafikiri maybe mna deal na vile mastori za madepression na nini. 'Cause hizo pia ni real, eh? Yeah.
Like sahii kama tutafika tubonge tu hapo kwa hiyo story ya album yangu nimetoa, inabonga na story za mental health. Juu kuna apart from maboy kuna madem wamepatiwa mabol huko mtaa.
Oh. Yeah.
Na boy wake amekataa, si huyo si mtoto wangu.
Yeah, sasa
Na udem ako sure, wewe ndo nililala na wewe. Na anaonanga tu boy akipita hapo, mtoto analia njaa na huyo boy ajali.
Yeah.
So zinawakula kichwa. Unacheki kama likaa mtaa kuna kitu kama ati psychiatrist, tuenda kubonga na msee ama utasema sijui ati kuna place utaenda kupata counseling.
Yeah.
Counseling ziko huko sana sana ni za HIV.
Shit.
Hakuna counseling za mental health bana.
Na za HIV ni ile unamaliziwa na pati wako ndiko.
Shika hii kijana.
Alafu hizo waga trick hizo za HIV juu waga kuna musemaga ile 15 minutes ile, unajuaga ile mtu uendaga unachukuliwa damu, alafu after uchukuliwe damu au kucancel kwanza, si ndio?
Yeah.
Unapiga naye story.
They take the test first. And then si, kuna kao ka slide. Anachukua anaweka mahali huwezi peep. Unakaona alafu anakuuliza, now tell me,
Ndio kazi. If you are positive,
if you're positive, what will you do?
What will you do?
you're like, I'll be positive about life too.
Yeah,
And if you're negative, eh? If you're positive, life goes on, si ndio?
I'll be positive. Yeah. Hizo vitu ziko nini? Yeah, so hapo Kibich ziko kwa wingi, si ndio?
Yeah.
Yeah, 'cause niko sure area yote iko na wajaka jo. Hizo jo wajaka jo. Waga tunachoma ikikamtu hiyo ugonjwa jo.
Hiyo sector.
'Cause unapataga raya jo imeinherit wife wa msee alidedi na ukimwi. You know, like what? Ni nini wewe?
Ako deep in it.
Yeah. Unashinda kwa na hiyo.
Mpaka uliambiwa kenye ilimuua na bado umeridhi.
Yeah. Wewe unaingia, alafu hata ingii uko na raba, inaingia kavu kavu.
Oh shit. Is damn.
Alafu after some time unapata ameget. Alafu saizi nini hiyo tribal tension za Kibich zikoaje after since 2007 kumekuaje huko?
Sasa kumechange. I think sasa naweza dai
07 ulikuwa how old by your time?
27 I think nilikuwa naingia form 2.
Yeah. So as a 16 year old, alafu boy msapere, ilibidi lazima ilibidi muhepe ama?
16 year. Mi unajua sasa mi niko half half. Mi ni msapere mjaka. So niko side zote.
Oh.
So mi nilikuwa tu area. But ilikuwa tricky hiyo time juu hiyo time sasa ilikuwa mpaka sasa hivi ukienda Kibich kuna Area ya Wasapere na area ya Wajaka. Like wasi wanaishingi hivyo ndo in case kukinuka ikupate uko area yako.
Yeah. Oh, okay.
So but sahi according to venye nilikuwa kushow sahi mayouth wengi wajua hata tribes zao Kibich. So inakuanga tu, wewe ni Mluya, mimi ni Mjaka, na si wote hatujui hata tribes zetu, tutaongea tu Sheng. Hiyo at least ina kill hiyo nini.
Yeah.
So unapata kabla wazae wakuja wachoche ati maboi sahi ati wale ni Wajaluo tukawaue, unaona hapana, wewe wacha. Umsendo tunachezaga na yeye ball, tuko timu moja, tuko nini. Si kama hiyo time nyingine. Hiyo time nyingine unajua wazae walikuwa na control kila kitu.
Yeah. 'Cause tulikuwa na Tdat, na Tdat alikuwa anasema area yao ilikuwa mbaya, design wasee waliingia tu kwa makeja akaanza kuishi kwa free. 'Cause malandi wa Sapere walikuwa wanajua hapa kamenuka jo. So naacha tu proper ukihepa.
Hata wengi Kibich malandi wengi wa Sapere pia waliepa. Hiyo side ya huko, side za Sarang'ombe nini. Msee anaishi paka kwako. Mpaka una after sale vita imepita, unampita mpaka hiyo area, amevaa mpaka nguo zako tu hapo hapo nje. Anaota tu jua. Yaani hata kuchange vitu ziko ndani, anaishi tu kama wewe. Aliendelea tu.
Yeah.
Ni movie gani hiyo?
So iko hivi.
Na msee ako comfortable.
Parasite. Kuna hiyo movie
Yeah.
Wewe si uliepa.
Parasite.
Nachikimsa nachukua trial yako iko like I need to add weight.
Ai.
Mostly nyenye I need to, oh, hiyo ilikuwa nini?
Kino ni mbaya. Okay.
But Sarang'ombe ndio iko hapo next to Olimo.
Alafu hiyo place umeita nini? Sijaisikia ati Sarang'ombe. Oh.
Olympic shule ukienda side nyingine. Watu wengi huitanga Katwekera.
Hapo chini.
Oh, Katwekera, mimi najua hiyo jina Katwekera.
Katwekera. But hiyo ndo Sarang'ombe ward.
Mahali kuna reli hivi alafu. Okay.
Huko sasa ndo place wasee waling'oa reli yani.
Oh. 'Cause hiyo ndio.
Oh. Naona inakaa funny.
Yes, ndio imetumika against Raila mpaka leo ile. Watu wa kung'oa reli. Kwa hiyo ilikuwa tu 2007, si ndio? Ama ishaing'olewa tena?
Ni hiyo tu once.
Yeah. Alafu ilikuwa how long kurepair kitu kama hiyo? 'Cause
I think hata wakurepair. Juu hiyo reli si kuna ni cliff iko hivi na reli imepitia juu, walikama wakaitupa huku chini.
Oh.
So ni ilibidi walete tu reli nyingine.
Oh, yenyewe je.
Ile tu iko huko tu down, juu haiwezi letwa juu.
Alafu vile umesema nini? So nani Mjaka, nani Msap?
Madam Jaka, Buda Msap.
Oh, nonza bonga both languages ama sound za bonga gani?
Nabonga tu Kijaka tu.
Abongi Kisap? Hiyo ni tricky jo.
Sasa ndo najifundisha Kisapere.
Hiyo cheki ID hivi alafu unashinda jo aubongi.
Sasa nikienda area za Wasapere natoa ID.
Utakuwa confused. Yeah.
ID yako ni majina za Kisapu?
Nikienda area za Wajaka nabonga Kijaka.
Yeah.
Aya,
Inakuwa rahisi.
Hiyo ni
majina zako ni?
Peter Waweru.
Alafu jo iko najua kakinuka. Yana nakwambia nionyesha yani mtu wa mlima.
Natoa kitambulisho.
Yeah, at least unajitetea na Kibich.
Oh, Wero in Kisapere ni wilderness.
Yeah. Oh, okay.
Wilderness.
Wa Wero, msee wa.
Na nini so Buda mnajuana ama mnajuana na Buda?
Yeah.
Oh, okay.
Buda tumegrow na yeye.
Yeah. So kwa nini hukuend up ukielewa nini Kisapere?
I think pia Buda hakuwa anabonga Kisapere sana.
Yeah.
Buda yangu ni mlinguistic. Ni anajua Spanish, French, nini, yeye pia Kijaka anajua nini, yani sasa anajua languages pop.
Oh, okay.
Sasa si languages alikuwa na practice sana kutufundisha ni vitu kama French nini.
Oh, okay. Yeah, hiyo ina make sense 'cause of course kwa sana kujuaga ka rapa na kujuaga juu ya wordplay. So nini kupush to wordplay? 'Cause nilifanya ukasema mimi nitakuwa tu mtu wa wordplay.
I think pia Buda ametufundisha poetry sana.
Yeah.
Alafu pia ukigrow na watu kama kina OCTO, hiyo time competition ilikuwa high. Hiyo time ndo tulikuwa nauza ma CD hapo BC. Hiyo time sasa kama sema huwezi panda hujaitiwa show, umekuja saa ya open mic. Nafaa upande stage hapo na ni cypher. Uko na kitu kama 2 minutes ama 3 minutes.
Yeah.
Na uprove hawa se unafaa umse anafaa buy CD yako.
Yeah.
Asibuy ya umse mwingine. Sasa hiyo OG ako na zake hapo, nani kina Juliani wako na meza yao pale. So lazima uprove wasero ni aje ni mimi. Inafaa mbai yangu na ni so mbili na hiyo time CD imeandikwa na mark pen.
Yeah. Yeah, nakumbukaga zilikuwa zinaandikwa hivyo.
Imeandikwa na mark pen hapo. Ni Virusi featuring Octopizzo, 200.
Yeah. 'Cause pia nini OCTO alikuwa ananiambia ati kuna time ilifika mko mna force wasee kubuy, eh? Ilikuwa either ubuy ama tuchukue hiyo pesa.
Yes, sasa tutafanya nini bana? Either tuseme sasa wewe tumekuletea CD tunakushow ndio talent yetu. Utaki bado kusupport. Lakini bado unataka next time nikikam show nianze kuniambia mbona hujang'ara? Na CD last time hukubuy. Mbona nikam nimeng'ara leo? Itabidi sasa ni hapo hiyo time hakuwa na vitu kama YouTube ati nini.
Yeah, ilikuwaga ni jungle.
Kama uko na tape ama uko na nini, ni hiyo tu.
Ilikuwaga ni jungle moja nini sana. Kwanza acha tu rewind kidogo. So ku grow up ulizaliwa tu Kibich?
Mimi nimegrow Kibich.
Yeah, primo?
Primary nimesomea Shadrack.
I think Shadrack Kimalel, nakumbukaga hiyo jina.
Shadrack Kimalel.
Iko tu hapo Kibich ama iko Ngumo?
Iko hapo Ngumo.
'Cause unajua nilikuwaga primo Kibich, so kuna zile vitu mukumbukaga kidogo kidogo.
Your neighborhood.
Nakumbuka hiyo jina Shadrack Kimalel.
Shadrack.
Shadrack Kimalel inakuwaga na wapi? Ngumo?
Iko side ya laini.
So hapo ilikuwa inabidi tu kalesa.
So unajua kuna stage ya Ngumo ukiingia na Kibich, so iko hapo stage.
Naijua. Okay.
So wase wengi wa laini, unajua ukiwa umetoka side ya laini kuna place inaitwa Undugu, Lindi.
Yeah, Lindi na.
Sasa kwenda side ya Olympic kama uko juu ni mbali toi. So Shadrack iko karibu na Mbagathi.
Oh.
Mbagathi Primary. Hizo ndo wase wengi wa laini huku chini wamesoma.
Alafu seko ukaenda wapi?
Lang'ata.
Oh, hiyo ni Lang'ata High.
Lang'ata High.
Okay. Lang'ata High waga how far na Lang'ata Prison? 'Cause najuanga hiyo place iko na Lang'ata vitu mob, Lang'ata Cemetery.
Si far sana.
Lang'ata ilikuwa ni kama place ya kudump kila kitu jo.
Lang'ata High. Haiko far sana. Haiko far sana. Tuseme kama ni walk ya kitu kama 10 minutes.
So ni day ama?
Hiyo ni day. Hiyo time ilikuwa day peke yake.
Oh, ilikuwa? Oh, yeah. Ilikuwaje hiyo chuo?
Ilikuwa fiti, juu kwanza hiyo time walikuwa na support ma talent sana.
Oh, okay. Na kulikuwa na ujinga za bullying?
Juu hata hiyo time wase wengi walikuwa wametoka ni wase wa Kibich huko, wase wanajuana. Watu wa Kawangware, watu walikuwa watu wengi na walikuwa wageni, watu wa Rongai.
Oh, alafu sasa unasema ulianza kurap ukiwa seko bado?
Mimi nilianza kurap nikiwa primo.
Oh, ukiwa primo? Oh, okay. Yo, damn, hiyo ni mapema. So by time uko seko, hiyo time sound umeshikana na kina OCTO?
Nikiwa form 2 ndo nika release tape yangu ya kwanza.
Oh, okay, iko inaitwa?
Blacklight.
Black Light. Hiyo time uko 16.
Hiyo time niko 16.
Damn. Yenyewe kuna watu jo mlikuwa mnani. Na ulijipataje rap like kuipenda?
I think kwa swali ni motivate, kuna wase kadhaa nilikuwa na watchingi, akina Jiko na akina nani. Nilikuwa naona hivi naona ai.
Jiko.
Siku mingi jo Jikon. Big up.
Jikon, kulikuwa na msee kama Mr. E.
Mr. E.
Mike Rafoni.
Michael Rafoni, mwenyewe.
Michael Rafoni.
Sasa nilikuwa na wachekigi hivi naona hapana, hata mimi naweza do hii kitu.
Yeah, jo.
Hiyo time sana sana nilikuwa na do poetry. Bado pia mimi do spoken word.
Yeah.
So nikaona ai pia mimi naweza rap bana.
Yeah.
Next time pia mimi najipatia challenge. Next time kutokea I think nikienda wapi yangu ya kwanza. Tukamit hapo ndo tulimita kina OCTO. Tunaniambia ai Yesu umetoka mtaa, rada, una rapingi?
Yeah.
Namwambia mimi na rapingi.
Oh.
Ai una rapingi? Kuna hii battle na kuna swala nashindania simu. Panda battle. Sasa sijai battle, sijai freestyle.
Yeah.
But naona ai hii inaweza.
Walikuwa wanapigania simu gani?
Nikafika paka my phone.
Oh, my phone. Okay.
Hiyo time tulikuwa BC. Nikafika finali. Hiyo siku finali nikapatana sana na Khaligraph finali.
Yeah.
Kumbe pia alikuwa samsi wa hizo vitu mbaya. Akashinda round 1, mimi nikashinda 2, akashinda 3, akapatiwa.
Oh. Yeah.
But hiyo ndio ilikuwa battle yangu ya kwanza na ya mwisho ku lose. So next time nilikuwa nimeenda, naona oh, na notice wewe kwanza uwe freestyle, kuna zingine uko kama umejipanga, hata mimi next time nitakaa hivyo.
Yeah. Okay, hiyo ni nini? Na alafu hapo wapi ilikuwa inawabamba nyi wasee wa Kibich? Mbona unatembea tu mkikam, si ndio?
Tulikuwa tu nyuma ya Upper Hill.
Okay. Na vile ilishift ikaenda nini?
Nikaenda Sarakasi.
Ikaenda yeah.
Ilikuwa challenge but hiyo ndio ilikuwa tu soko peke yake hiyo time. So inabidi tu ufuate soko.
Oh, okay, yeah, 'cause nini. Na by time nyinyi sasa mnapenda rap, 'cause mupatianaga story vile at some point rap ilikuwa inajulikana kitu ya mababi. Na kama unatoka neighborhood za ghetto ilikuwa inafaa kuwa wewe unafaa kuwa mtu wa reggae. So Kibich rap ilikam kujulikana when, 'cause mi nakumbukaga Kibera ya kitambo everywhere nilikuwa naenda ilikuwaga tu ni reggae, reggae, reggae. Nikitoka ile time niko chuo hivi msee ananiambia niaje tufike hapa yani, nasikia reggae. Ah, niaje tufike pale ilikuwa ni sijui Karanja, reggae. Fort Jesus, reggae. So rap ilikama paje?
I think sasa kuna time kuna hizo magroup wakina K-Force walikuwa na group fulani. Kulikuwa na wase fulani, kulikuwa na msee fulani anaitwa Shortwave.
Yeah, short wave, yes.
Na kulikuwa na wase walikuwa wanaitwaga ni wafalme, wafalme. So hizo walikuwa group ka tatu. So kwa kila show watakamu wataperform bure. Sawa ndo wakaanza kuinspire wase kuna kitu inaitwa rap.
Watakama wabonge kuhusu ma issues za ubakaji, za nini, za HIV.
Oh, okay.
So wasi wakaanza kuwa interested, unasikia at least tunaweza pata hii message through hii ngoma, si ati kila time venye wasee wamezishwanga ati reggae utadance ama nini nini.
Yeah.
So at least wasi wakaanza ku appreciate.
Okay.
Alafu sasa kitu ilisaidia zaidi ni hiyo time wasi walikuwa na rap sana sana wametoka D nini nini. So pia wase kuona kuna wase wa Kibich wanaweza rap, wase wa Kibich wakaanza kusupport watu wao pia more.
Yeah. Okay.
So hii ikaisaidia kugrow sana.
Alafu oh, alafu pia kulibonga ni ati kuna at point lead struggle na madre. Nini nini specifically?
Nilikuwa kwa madre, like tuseme madre nimeachana nazo kitu kama one year ago.
Oh, iza.
Nimekuwa nikitumia
So ulijipataje kwa madre na ukiwa at what age?
I think tu madre niliingilia nikiwa kitu kama 20 something, ma hard drugs sasa, si ati hizi ma tei ama nini,
So hard drugs ka gani?
hard drugs kama H nini, ma meth. So hiyo time
Iza jo nakupeleka na najua utanichukua kaa fala, but tuko sure tuko mafala wengi. Hizi vitu patikana na hii. Mi najua mwasi mtu ni coast.
Hata Kibich ziko manini nini.
H.
Mpaka sasa tuna try kufight at least kueta na rehab Kibich.
Okay.
Juu kuna wase wengi wanapitia hizo ma stress za dre, but huwezi acha dre kuna zile ma hard drugs zenye huwezi acha bila rehab. At least una need hiyo support fulani ya assistance ndio uachane nayo. But msee kama mimi, at least mimi ni creative, at least nilienda nikakaa chini nikajiita meeting, nikajiundia rehab yangu kwa mind na nikaji
So siku ya kwanza nani kuintroduce?
siwezi kumbuka siku ya kwanza juu ni long time nikitumia, but kenye nakumbuka tu tulikuwa tukaa group ya maboys zile tu mna have fun, tumetoka show, ni aje, kuna ile highness hatujaifika, try to try
So mlianzana na ile ya kusmoke kama Eh.
na ya kusmoke.
Oh.
Sana sana mimi nilikuwa kwa ya kusmoke, sijakuwa kwa ya kuji
Ya kujidunga. Oh, kuzio kitu nasikia waga inafanya unakuwa like zombie fulani ama?
Watu describe ka zombie, but sasa hiyo ndio hiyo feeling yenye msee anatafutaga hapo. Sasa msee akiwa hivyo ndio ako fit mbaya.
Oh, uko zone ingine.
Yani sasa hiyo uko zone nyingine.
Ulikuwa ne?
Hata coast wenye mi wana inakuanga ni kujifake ama timseme ameinama tu kwa street
Ndio yote sasa.
Like msee anatembea, anasahau alikuwa anatembea, inashikia hapo.
ajadunda ako halfway.
After that story, aya, nilikuwa naenda. Inakuwaga hivyo. Si hakuna mtu anafake kama msee anadanganya. Hizo madres zina happen tu hivyo.
Oh. Na sa gani tena iko? So kuna H, kuna gani tena?
Kuna meth, kuna C,
Yeah. 'Cause meth simu inaumizaga mpaka,
Methamphetamine.
crystal meth.
nasikia inaumizaga mpaka meno. Si meno huanza kuanguka.
Meno inaanza kuozaoza.
Alafu mtu ni na plastic, eh? Kui hiyo ni?
Unaichase. Inaitwa kuchase.
Eh.
Unaivuta na lighter na
So okay, wow. So hiyo after kutry ingine ndio mtu akakuletea hiyo.
hiyo. Juu kwa hizi ukienda kwa hizi ma club mingi za Nairobi nini, tukienda mashow, ukiwa kwa ile life usanii unameetigi vitu mob sana. Utameet mabest wenye ai hawa hata nguo wavutagi. Hakuna kitu wanatumia. Na ni mafans, ni aje vi utajaribu hii. After time sasa mimi nilikuwa najulikananga saa vi ndo msema dre yani. So nikienda place mpya hivi, so na try hivi kuna hii dre mpya. Mimi ndo nilikuwaga tester.
Jaribu.
Ai, nikitumia hivi niamke niende naona hiyo bado. Tafuta ingine.
Oh.
Ama nikuje nikupate sasa ati nikuje nipate hapa so amezima. So hiyo vile unasema msi amesinganga hivyo nini. Natafuta sasa mwenye amemuuzia. Nataka kaa hii.
Oh.
Madreni zinakuwaga tu hivyo.
Oh.
The more unatumia na the more unazidai na the more zina mwili yako inazoeana nazo, the more unazidai more.
Yep.
The more them get it and the more them want it.
The more them want.
Hard drugs. So nini, hii crystal inakaga vile huwa kwa tuko na ichiki kwa kiseries fulani inakaga tu ni kaka glass fulani. Inakwaga hivyo. So naimeltisha alafu nai
Umeltishi, unaweka tu kwa foil na ihit.
Oh.
Inatoa moshi. But hiyo sasa unaweza maliza siku kama 3 4 hujalala.
Unachapa. Uko tu.
Uko tu macho.
Uko.
Sasa hiyo time wacha kisa venye sasa kama hiyo time nikitumia crystal unapata hiyo time tulikuwa tunajifundisha production nini nini. So 24/7 tuko on. Na unacheki hata maana hizo ma distract zenyewe zilikuwa zinakuja mbio mbio hivyo.
Yeah. Oh, yeah.
Unajua tuko tu yani.
Yeah, damn.
Wame release later.
Leta track, leta nini.
Wow.
But kenye mi najua, kama mimi mwenyewe nili manage nikajitoa kwa hizo madre. Crime nilitoka at least a while back. Juu at least mi kuna time muziki yangu iliweza kupay.
Yeah.
Nikafanya some international shows kama hizi manini kama Mashujaa Day nilikuwa na perform through PPMC.
Yeah.
But sasa nikakam nikafall tena kwa madre. Ndio time utasikia hata wase wengi watakwambia, ai, Virusi tumemtafutanga kuja interview, hatujampata. But unajua ni ngumu upate mtu mwenye pia anajitafuta. Ilikuwa lazima kwanza mimi nijitafute nijipate ndio wase wengine waweze kunipata bana.
Yeah. Yeah, but hiyo nini, alafu nini hii time uki go through hizi vitu, familia nini happen, wife, mtoi?
Sasa hapo sasa ndo noma, hapo sasa ndo place noma ilianzia. Juu kama niko na wife, niko na watoi. Au sasa ndio walini challenge. Imefika mahali penye siwezi function bila any hizi madre.
Yeah.
Na hizi madre zinahitaji do, bado kuna responsibilities kwa nyumba.
Yeah.
Wife anataka kuenda, hutaki pia mtoi aende, na bado pia mtoi huwezi kaa na yeye ukitumia hizi madre. So kenye msichana, mimi kama mimi kenye najua kenye mimi nilijitafutia, mimi nilijichallenge na familia yangu. Nikaona aje, napenda hizi madre ama napenda familia yangu zaidi. Ikakuwa ni aje, mimi napenda familia. So itabidi pia mimi nijisacrifice, nijinyime hata kama ni kitu yenye napenda kutumia ama nini, at least ndo familia iendelee poa.
Oh, familia ni hao watoi ni boy, madem?
Maboy wawili na dem mmoja.
Okay. So walikuwa wanaonaga tu budame kama me.
Hata wajui hata rada ni gani.
Yeah. Na hiyo kuji nini, si ni hard sana hiyo kujitreat we mwenyewe, 'cause watu wengi naonaga wanaendaga rehab 'cause kuna kuwaga na withdrawal. So withdrawal ya kitu kama hizo ni nini kwenda kuhappen ya body yako ile time sasa unaanza ku
Like sana sana mi sikuwa na shiva, kuna wasi wanatetemeka. Mi sasa nilikuwa na feel ni kama malaria imeanza.
Yeah.
Shai feel ile feeling ya malaria, unasikia njeve na umevaa jako, ma joints zinavunjika, unasikia hapana, siko normal.
Yeah, kale kanje unasikia nika inakuja.
But ile time unapata tu hiyo drive ya hata unaweza enda kazi.
Yeah.
So hizo ma withdrawals zinakuanga noma, but sasa shida ni nini? Kama kwa rehab kwenyewe, ukienda kwa rehab, unajua hakuna dawa tutadungwa ati kutibu.
Yeah.
Unapatiwa a sub drug. Inaitwaga methadone.
Yes, methadone, yes.
Methadone kivi yake pia ni drug.
Yeah, na pia nasikiaga ni addictive.
Addictive. By the time ukuje uache umewacha hii ingine, umekuwa addict
So lazima watu.
Unataka methadone sasa.
wa ya mat. So unapata ulitumia H kitu kama 3 years, but unahitaji kutumia mat 5 years.
Yeah.
Hii 3 years kwanza ulitumia mat ya kuacha H, after unang'ang'ana hii 2 years ung'ang'ane nayo ndio uache hii tena mat. So nikiingia kama unaingia kwa drug nyingine.
Yeah. Na iko how expensive? Like hit moja?
Like kama sai sana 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 wana provide sare. Government imeanza kuleta sare juu wase wengi wanatumia H.
Oh, hiyo sana ni methadone, eh? But niko nasema nini? Hiyo H yenyewe iko how expensive?
H kuna price ya mwananchi. Kuna mpaka ya as low as so mbili, so wanchwani.
Oh. But hiyo inamaanisha ni ile tu unpure kabisa, pia ile kinakuja.
Pure. But si ni hesabu tu. Kilo inakatwa in half, half inakatwa in gram. Mpaka utakuja mpaka utapata ile yako ya 150, lakini nataka ni ka milligram, but utapata.
Oh, okay. Yeah. Yeah, hizi vitu jo, 'cause hizi vitu mi ungeniuliza amujuaga hii story ya drugs ni problem iko coast.
Ni hesabu.
Sifikirigi na semaga, kuna vitu zile mtu waga ignorant. Na sasa kama it's an issue in Kibich kuna rehab.
Ndio wana plan sasa tuone kama wanaweza jengea sehemu moja huko.
So Kibera saizi 'cause na guess different generations, different problems. So na guess kuna ile generation ya mabuda wako 50, 60, au ni wase wachang'aa, si ndio? Alafu sasa kuna hii generation mpya sasa ndio wase wa H.
Sasa hii madre mpya mpya ya.
Oh, okay. Na nini vile hiyo change ya huo MP, 'cause mlikuwa na of course na Okoth, alafu kaka bro wake.
Bro wake akaingia.
Kwani bro wake alitoka? Kwani na feel wase wa kufeel kama bro wake?
I think wase walikuwa na expect a lot from him. Wase walikuwa na expect acheze kaa Ken Okoth, which is pia ni impossible kuwa kama msee mwingine exactly.
Yeah.
So wase vile hawakuwa satisfied wakaona
Ukapatia msentu Orero. Huo Orero hata nikipita naye kwa njia siwezi mjua. That's how much.
Orero Sami alikuwa prince wangu Lang'ata.
Nimemsikia leo.
Yeah.
Na alikuwa principal.
Wao alikuwa principal wa chuo? Oh.
Lang'ata hiyo time tukiwa Lang'ata.
So ni kabuda fulani?
Ni buda fulani.
Oh, okay.
Na ye unaona akirudi, okay, anaweza rudi juu ya ODM, but ye mwenyewe kuna kazi amedu.
Asioni haezi rudi. Sioni akirudi. Juu kama hiyo time sinakwambia tukiwa Lang'ata hii kulikuwa na support ya matalent sana. But sasa hiyo kukuja mtaa tangu aingia kuna support yote ya talent amedu. Juu sasa kwa expect pesa amekuwa akiraise mafootballer nini, matona zitakuwa mingi nini. So tu wase yuko satisfied.
Yeah. Oh, okay. 'Cause hiyo issue ya nini ya drugs, so ikikam to drugs ni H na meth ndio zimejaa huko. Okay, the hizo C haziko, crack nini?
Masi ziko.
Yeah. Enyejo enye ghetto.
Crack ndo inaingia.
Oh, crack, the rock one, yeah.
Ghetto life waga
Na, hey, okay.
life waga stuck against you yani.
Yeah.
Alafu hizo vitu mi unafilio vile wasusa wakati magava ndio ziuingiza nika kukeep wase hopeless, 'cause it makes sense, utafikishaje drugs?
Juu wase wengi husema ati gava uingiza ndo wase walipe rehab. But most of the time kama hii ya ghetto na wase watawalipi hata hizo rehab. Mbona waingize?
I think ni ile kuwa keep tu kama mko antirada tu amfanyi kitu yote. 'Cause a typical day we of course unasema iko inakusaidia na ngoma, ulikuwa na unakuwa alert for 3 days, eh? Which is dangerous, eh? So unajua pia inaweza cause sudden death. Cheka hivyo sudden ile tu 'cause una need kulala. So it's a very tricky balance ya hizi kukosa rest na nini.
Hiyo kukosa rest.
Ah, but ni poa, ni poa. So saizi umekuwa clean for how long?
Sasa nimekuwa karibu 1 year. Nimekuwa clean. Ndio nimedu hiyo album yangu mpya inaitwa Sold Out. Hiyo Sold Out ya Soul. Sold Out inabonga kuhusu venye hizo madre zina affect msee kivyake, venye zina affect wase wako around him.
Yeah, 'cause hiyo naweza try kuimagine vile iko ina affect life.
Yeah.
Na hiyo sinamaanisha nini, ma argument na wife zilikuwa kibao pia.
Sana sana sana. Sana. At least sahii rada ni safi. Juu bado pia hizo madre sana sana ndo bado zina create mavitu zingine kama crime nini nini.
Yeah, 'cause lazima ufund.
Lazima utumie pia.
And I think that's why pia, I think that's why pia iko haiwezi kosa ghetto, haiwezi kosa drugs, cause pia kuna it's easier to hide.
Yeah, 'cause hiyo kupata hiyo so mbili.
Unajua kuna places zingine una need protection even pia yeye mwenyewe kuingia, so maybe they might find it easier kutafuta msee mwenye anaweza transport without worrying about repercussions.
Okay. No, but buda hiyo ni poa kama umekuwa ni close to a year. Oh, okay. So inamaanisha hata up till majuzi na nini ilifanya uka stop? Of course kuna vile unasema unapenda familia, but what's the lowest point ulifika?
Alafu pia nimekuwa nikijichallenge tu kivyangu. Sana sana nimekuwa nikijichallenge juu nimekuwa nikidu vitu kibao na pia hizo madre nimeona vitu zimekuwa zikinirudisha nyuma nayo.
Oh, okay. 'Cause unajua reason nimekuuliza lowest point yako ni kuna boy fulani licheki TikTok, ilikuwa story funny sana. I think hata Rapcha shamhost kwa podcast yake. So mse alikuwa anasema ye alikuwa addicted to tei na alikuwa na kunywa design ilikuwaga mbaya sana, but vile alikuwa na kunywa hakuwa na kati ya madem. So ati kuna hii siku moja amejipata juu ako Sabina Joy, ati wamepanga line, ati wako wamepanga line wase kama wasaba hivi. So kuna hii line yao na kuna line ingine, wote wanapanga kupatana na dem fulani kwa mbele. Ati alikaa pale juu akajiuliza, "Joni, nimefikaje hii level?" Unajua ile ati umepanga line, dem iko next, alafu unakuja unachapa shots zako, ta, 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 unamwachia next.
Next.
Mse alifeel zijo, there has to be more than this.
More than
Inaitangwa ile time una realize umehit rock bottom. So hii Sold Out imekuwa like how long kuiandika na
Like ime take time juu si ati ni mara ya kwanza nimetry kuquit. Kuna time nilikuwa na try kuquit, najipata nimerudi, try kuquit. So hiyo time nimekuwa nikitry ku write hizi ma story down. Kuna ma story, kuna kama ngoma yangu na Ziki hapo inaitwa Savior. Tunabonga kuhusu dem mwenye hujidunga. Kenye yeye mwenyewe anapitia, familia yake, bwanake. Juu bado hizi bad zina affect mpaka madem.
Yeah. Madem kwanza inakuwaga serious, anaend up ameget ball, mtu yeye anazaliwa akiwa addicted, sindio? Yeah.
Mpaka lazima atumie hiyo dre ni anyonyeshe mtoto. Akinyonyesha mtoto, mtu yeye hawezi acha kulia. Juu mtu pia ako na arosto.
Yeah. Oh, yeah. Hiyo inakuwaga nini hijo.
Inakuwa sana ni noma sana.
'Cause hata imenikumbusha nini, ushasikia juu hii scam ya ma Nigerians, eh? I think autumiaga ni kokaina, lakini ti vile ma Nigerians huchukuaga ile powder ya cocaine, wanabaki wameiseti kwa maji, Alafu wanaiseti jo kwa kondiko time wanatandika dem Kenya. So apparently ile tissue ya dem waga inaiabsorb, so dem ana feel pleasure, ana feel pleasure hajai feel na
Go high.
Hajaisikia.
sisi.
Mm.
So ye ushindaga tu akienda huko jo, kumbe hii fala jo imekuja kudu.
Yeah.
So napataga se kuna time unaga wakitandikwa na ma South Africans, alafu unajua unawatetea huko azisi wote wako au wasikia wanadu kitu kaa hiyo, like utafikiriaje kitu kama hiyo? Kuzojua na mess life ya udem kabisa, 'cause the more I get, the more,
Mm. Mm.
Anakuwa pia anakuwa addicted mbaya.
sindio, the more anakuwa addicted. Alafu sasa inakuwa ni shida.
Mm.
Ni vitu wasodi ufanya hapa nje jo inakuwaga.
Alafu pia kuna kitu mbaya kama ukuwe addicted na kitu hujui. Like unapata uko na withdrawal ya kitu hujui.
Mm.
Haupatagi vile uendaga online uko "Kenyan men are nothing."
Yeah.
Acha kumwambia you are high, acha.
Ni withdraw.
Alafu lakini wanakwaga nini, but hiyo buda jo, hiyo ni strength jo, 'cause pia inakuonyesha vile ghetto hufundishaga mtu vitu zingine, 'cause kuweza kuji rehabilitate hiyo ni hard, 'cause wase wengi ugrabio.
Mm.
Tulikuwa hapa na madha fulani hapo, I think mnafaa kumeet na yeye jo.
Mm.
Ni like deputy head wa NACADA, anaitwa Ann Mathu. So Ann Mathu alistruggle na like alcohol addiction for a very long time, na yeye alikuwa anasema kitu ilifanya akatoka ni kuna time karibu adedi, yali alitapika damu, sindio?
Mm. Alikunywa mandege jet fuel.
Yeah, mandagejo jet fuel jo, yeah.
Yeah. Alikuwa anataka kufly.
Alitapika. Ati ulikuwa naikunywa, alafu unajua tuta blackout, so lazima utoke kijiko juu ukienda kulala.
Mm.
Mpaka ufike place unafika.
Ama place watu wanakujua.
Yeah, ufike place.
Mm.
Ndio the next day utaamka 24 hours later. So yeye anasema hiyo siku saa alitapika damu, ndio akachukua simu akapigia best yake, akamwambia ni aje nikujie, it's time for kutry kurehabilitate, and that's what akanini. So we kusema tu liji hiyo ni hard hiyo kudiscover we mwenyewe.
But si ndo nakwambia, ndo maana nimetry mara kadhaa. Nimekuwa nikitry. Nikaona kitu wase wengi waduingi. Hizi dre kuna place the more si ile siku unaanza utaanza na moja, ufike mpaka place unatumia 10. So the only thing huwezi acha ati once. Ati kama ulikuwa unatumianga 10 useme ati leo situmii na situmie.
Yeah.
Hapana. At least unaanza, kama ulikuwa unatumia 10 unaanza kutumia 7. Unazireduce. At least pia mwili yako at least pia ikuwe na hiyo.
Oh.
Juu mwili sana sana ina reacting na mwili ikireact vibaya hizo withdrawals lazima utarudia hizo dre. Juu ni discomfort mbaya.
Yeah.
Huwezi kaa hivyo. Yaani hata msee ako kando yako kama anakuambiaga wacha hiyo dre, akiona venye withdrawals inakufanya atakuendea.
Yeah, ataenda akitrai kukuokoa.
Ataenda kubaia, aone huyu anakufa walai. Akuletea hapo utumie at least urudi fit.
Oh, na kwanza sikuuliza familia, unatoka kwa familia mko watu wangapi?
Si tuko maboy watatu.
Maboy watatu. Kwa hao maboy watatu nani mbigi? Wewe ndio mbigi?
Mimi ndo first born.
Wewe ndio first born. So hii time una struggle na hizi, familia ilikuwa inajua?
I think sana sana juu ama bro wangu hata wote sasa kila mtu amegrow grow, kila mtu ako kivyake.
Yeah.
So I think mimi nimekuwa nikifight tu kivi yangu na familia yenye na stay nayo ya wife na mtoi.
Yeah, 'cause nisha notice hiyo ndio goba ya pia adulthood. Ni ile times we end up tume like unaweza kuwa na go through vitu zingine na mabro zako hawajui, so na go through hii struggle peke yako.
Push. Mm.
Alafu sasa mabeste kwa industry ilikuwaje? Kuna wale wase walikuwa na kuavoid tu, 'cause hakuna pia mtu anataka kuwa karibu na addict ama?
So, sana sana unajua pia unajua kuna time hizi madressa zinakula do. Sasa kama uko na best msanii hapo utampigia simu, ni aje? Tumia hata kamia, tumia 200. Akisha kutumia siku ya kwanza, siku ya pili anaanza kusema, anaanza ku cut off.
Yeah.
Unapata karibu kila mtu anaku cut off. Juu anajua huyu msee akipiga hivi labda ako na shida ama anataka kunitoanisha.
Oh, okay. Yeah, but vile tumesema jo, hiyo strength ya at least kuweza kuifight ni poa sana.
Unajua.
So sold out umetackle addiction. Nini tena umetackle?
Addiction, depression na hizo ma stories za mental health.
Yeah, so depression nini ili happen?
Depression, like nimekuwa na mabeste kadhaa wenye wana madem wenye mpaka msee ana feeling ile pata na feel anaweza ua mtoi wake juu boy amekataa mtoi ama ameshindwa kulea mtoi wake, buda mtoi alikufa, ama buda mtoi unapata ameingilia madrugs. So anajua ni buda mtoi, but buda mtoi hata hana do, hana anything.
Yeah.
So kuna hizo vitu zina cause depression. Kuna maboy wenye huko street sasa wanapitia vitu mob.
Au unapata kuna wengine wanajihang. Kuna mwingine sana anaingilia tu crime juu yeye anafeel amefika mwisho. Anaona afadhali aibe, apigwe mara moja akufe.
Oh.
Wase kama hao wote wanakosa tu zile the right places ya kupata wase wa kuongea nao.
Yeah, 'cause kuna kuwaga na hiyo ya kwanza ya madem, kuna kuwaga na ingine pia ayo inaitwa postpartum depression. Unajua hiyo? Dem akishazaa anaenda pamechukia mtoi. Ina happenigi tu, so inakuwaga ati ni random. So inaweza happen ya dem moja na isihapenie mwingine. So unapataga kuna dem like anachukia mtoi wake. Na alafu unajua Africa hatujuagi vitu kaa hizo, inakuwaga saa yeye ataamua kuwa mwanamke.
Hatakai kumuona.
Si unajua inakuwaga ni kuwa mwanaume, utakuwaje je, so kuna hizo vitu I think ikicome to mental health kuna vitu mob zile.
One time madam alikuwa last, mtoi wetu last born. So ye aliend up place aliget space ya bed, aliend up na wase wako na complications. Kuna yenye immediately akiget ball, na maybe anakuanga na difference na sugar, anakuanga admitted huko for months. Unapata hata ball unaambiwa uko na ball na ujui, but ni ile juu anything can happen na pass. Kuna mwingine nini, ame develop some nervous issue, anatembea crooked. Ni story funny funny. Kuna mwenye kuwa somehow sight sijui inapotea some, alafu ye akiget, akishazaa ni hivyo. But kuna yenye pia juu I don't know kama ni labor pains ama whatever, they never come out of it, au bleki kabisa au chizi.
Oh, yeah, inakuwaga hizo ni nini, ni serious sana.
Yeah. Yeah.
So nini bado iko hiyo Kibera Mental Hospital bado iko hiyo?
Sahi for the time being tuli bring down kwanza. At least tutafute, tukaenda kutafuta a better way ya kuido.
Na sawa, sio wakitaka kusupport kwani wanaweza support aje? Kuna of course kusupport through album. So hiyo ni through phone ama iko kwa website ama iko
Hiyo iko kwa Hustle Sasa.
Oh, iko Hustle Sasa. Okay.
Hustle Sasa ukiingia hapo una purchase album. Tuone juu kama tuseme kama Kibich nimetry kuraise wasanii kadhaa, but unapata vitu zinakuwa complicated, like mimi naweza wa record audio nini, ikifika ni story za video inakuwa complicated na hakuna msee mwingine wanategemea. So anapata kama hii imekataa ni sawa, wacha basi tuendelee shughuli yetu ya kawaida. After some months wasikia msee amededi ama nini imehappen, unaona nimetry bana, but at least ningekuwa na help ingine kidogo, maybe hata msee tungesave mpaka life yake.
Na kwa watu wanakada like message ni za kwa nini juko unasema hizi drugs ni shida hivyo, wanakuwaga involved like Kibich?
Like tunakada sana sana ni ma NGOs. Hizo ma NGOs kenye wanasaidia na wasee ni ku like kama kuleta needles, wasishare.
Yeah. Oh.
Kuna tu zile vitu wanafanyanga zile za, but si ati vitu za kuhelp hivyo. Ni zile tu watasaidia hizo ma immunization manini, watu wasi spread maugonjwa. But sasa sema ile mtu anahitaji, hata kama ni mtu amejitolea anataka kutumia hiyo mat, place anaweza pata labda atoke tena Kibich aende place ingine.
Oh, yeah, 'cause kuna kuwaga na hiyo aspect ya needles, 'cause mtu akitaka hiyo haya utakagi kujua, si ndio? Hiyo time. 'Cause nasikia hata kuna so exchange damu ama hiyo inakuwaga ni story.
Hiyo time ni salio unapata kuna msee mwenye yeye ana do. Ana do lakini ametetemeka, withdrawals zinampiga. So anaweza pata wewe kama umejidunga, juu sana sana watu wengi wanajidunga wanafunga amelala kabla atoe needle. So hata kama achukue damu yako kiasi, juu damu yako iko high, akijidunga
Itamu.
itamponya.
Addiction. Addiction ni shida moja bigi sana. Wow. Na saa kwa nini kwa wasanii, so mlikuwa wengi, eh? Wale mko mna struggle nayo. Okay, na nyi wote mko sawa ama kuna wale bado na
But most of, kama kuna wengine tumekuwa nao street huko, wengi wao wako rehab, wanaenda wakaadmitiwa rehab ya nini Kawangware.
Oh, kuna Ngwaro kuna rehab, eh?
Juu Ngwaro sasa unajua huko sasa wameaffectiwa na hizo dre for a long time kushinda Kibich. Huko ziliingia mapema.
So at least akina hizi ma anti nini zika, oh?
Zikaingilia mapema kuna.
Okay, 'cause hiyo with that pia lazima nikuulize then, 'cause NACADA pia wamekuwa wakisema ati wataki maceleb wa advertise hata alcohol, 'cause pia alcohol addiction ni mbaya. So kama mse amestruggle na addiction, ufeel aje? Alcohol advertising Since 'cause kuna wasee wana struggle na alcohol the same way uli struggle na yeah.
Hata mimi nimeona kuna wazee nimeona changa imewaingia, yani ni worse hata kushinda msee mwenye anatumia H. Though juu alcohol wanasemanga ni legal, but wabonye kusio story ya addiction ama nini. So I think kama wakisema wasiwasi advertise, mimi naweza support tu. Juu hata kama kitambo kulikuwa na advertisement za fegi, ma super match manini na zikatolewa.
Yeah, na kaka wakatoa.
But sidhani kama ili reduce sana wasitumie fegi.
Yeah.
Though kuna percentage najua inasaidia.
Yeah, okay. Yeah, inasaidia. Yeah. Na ushai struggle na tei?
Tei si sana.
Yeah.
Tei nilikuwa nakata tu nikawacha tu.
Oh, okay. Kwa nini tei kusumbua?
I think sikuwa nimekata kwa hiyo level mpaka ya kuwa addicted hivyo sana.
Okay. But ulikuwaga mse wa kusmoke weed? 'Cause kuna kuwaga na hiyo story ati weed ni gateway drug. So una feel the same? Ile design ati ukianza na weed utakuwa tempted sana kuendelea na hii zingine.
I think weed sana sana kama place nimetoka weed, wasi wanatumianga weed hao ndo wasi innocent. Hao ndo wasi wa kuchill, watu wa kwenda kazi, watu wa nini, wafanye crime. I think weed sana sana kama place nimetoka inakuanga wase kumedi.
Yeah.
At least msee akituliza akili juu apart from hata ule msee anaenda kazi, kuna zile tu stress za maisha anapitia. Labda kazi imeruka ama mshahara haijafika, unadaiwa rent, mamako hapo, mtoi. So kuna hizo stress zenye msee do kwetu normal human being kuna zile stress unamsee hupitia through.
Yeah. Okay.
So hizo wanasemanga weed ina tuliza.
Yeah, inatuliza. But yeah, so umesema album wasonza pata kwa Hustle Sasa, lakini before that pia wasonza get hizo zingine zote kwa hizi ma streaming platform zingine, si ndio?
Hustle Sasa hapo search Virusi Mbaya. Zile streaming platform kuna zapata hizo matracks zingine. But sasa kama unataka hiyo story ya depression, kama unataka ku get healed lyrically, ni hiyo Sold Out.
Okay.
Okay. Na hii nini yako unafikiria kuifufua one day? Hii Mathare, ati Mathare nini?
Kibera Mental Hospital.
Kibera Mental Hospital.
Zadai juu kama sasa hivi venye sasa hivi niko kwa hii nini yangu ya struggle ya drugs nini nimetoka. So najua sasa hivi kuna wasee nikibonga nao poa ama wasi wakiget message yangu poa tunaweza saidiana kusawa kufufua watu wengine.
Yeah.
Juu kuna matalents great zinapotea.
Okay. Na pia sinamaanisha tunaweza share mbana yako wasee wanatry kukusupport, 'cause unajua I think mtu akitoka from hiyo battle ya addiction kabla uget your footing right, inachukuaga time, si ndio?
Yeah.
So tunaweza share namba, si ndio? Yeah, so ase jo mkitaka kumsupport, so hiyo time hautaona Virusi Mbaya, utachekini Peter Waweru.
Peter Waweru.
Yeah, baki amsupport, alafu tubaki tumechekinyaje jo, alafu ukimdungia utry kubonga na ex afere ashindwe, ingia kijaka.
Bana. Tabonga kijaka poa.
Hiyo itapita
Yeah, uko, Waweru nango. Hiyo naje ina sound nini sana, but Buda jo, hiyo story yako jo inaonyesha jo a story of resilience bana.
Antie.
Keep fighting it, 'cause najua addiction ni a long life battle. 'Cause kuna ile time say uamka, unabaki umeifeel, 'cause mupatianaga story ni bro mbigi ali struggle sana na alcohol addiction, na akalose hiyo battle 'cause alikuwa na stop, ana nini, ana stop.
Relapsing.
So I think inabidi you cut off wase, especially wase ulikuwa na unadu nao hizo vitu, unajua lazima wa cut off, 'cause hao ndio wase kutempt.
Narudia. Ndio mavitu. Like kama for mimi Mwaf ilibidi mimi unajua nimekaa Kibich maisha yangu yote. But hii time nikianza kufight ilibidi ni move out kwanza. Nikajitafute sasa niko side nyingine.
Oh, yeah, ni poa hivyo.
At least uki seclude, ukijitenga hivyo unasema inakuwa easier.
Environment, yeah.
Juu nikisema tunatumianga na wewe Mwaf H, napita hivi ati nikwambia je, mimi nimewacha. Uliacha? Wewe wacha. Twende hivi kwa hiyo moja, yani kuna hiyo bado hiyo.
Yeah.
So pia kujitenga unaweza jiheal rahisi sana.
Yeah. So nyi mko mna relate kabisa, Steve Simple Boy akisema acheni mihadarati, 'cause yuko Kibich alafu anasema hii message inaingia, eh?
Yeye kwanza sasa si boy place mimi nimelelewa ni pia ni jirani tu hapo yani.
Okay, yeah, but yeah, as long as at least una fight for nini, hiyo ni poa jo. So vile tumesema jo, tubaki tumesupport, si ndio?
Yeah.
Yeah, tubaki tumecheki jo kunaendaje. Alafu pia kabla tumalizia, acha turemind wase jo, Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 going down December 21st, Nairobi Cinema. Buda unaweza tokea na wife, naweza jo, ndo arushia tiko mbili, si ndio?
Naweza tokea bana, nitafurahi sana.
Tokea na wife jo, mkuja mcheki Rapcha pia waga ni beast.
Nitashukuru sana.
Yali struggle na alcohol, yali struggle na alcohol addiction.
Sana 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 Rapcha.
Akaenda up amei overcome pia, but Rapcha pia alikuwa anachoma.
Yeah, alikuwa anachoma.
Addiction waga ni serious jo. Nimekam ku understand later in life vile addiction waga ni battle. Alafu vile tulikuwa nasema, tulikuwa na Anmath walikuwa nasema addiction is a disease. So hiyo ugonjwa kabla you get out of your system, I need judgment, I need nini. So yeah, December 21st, Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 going down Nairobi Cinema. Regular tickets ni 1500, VIP ni 5000 shillings. Msijali saizi ma repairs zimefanywa kibao, si ndio?
Yeah.
It's a comfortable place.
Comfortable place. More cozy.
Yeah.
Yeah, come, let's have fun. Let's have a laugh. It's a Christmas treat as well.
Yeah, alafu this time jo stage hatutawekea kitambaa jo. Last time ilikuwa ka kitambaa tu, ilikuwa leta curtain. Tukabaki tumeiseti hapo hapo nini?
But we've learned over the whole of our year, so now it will be a very good hangout.
Yeah.
Na pia msee material yake, it's true. It's a lot that may happen hii mwaka.
Yeah.
It's a lot to look back and laugh at.
Yes.
Yeah.
Alafu of course tukimada vile tumekuambia, tusupport Virusi. Alafu Virusi vile nimesema, mi niko big enough ku apologize kama ile time after unini na rap si tuliongea mbaya, but ilikuwa at the end of the day ilikuwa bado rap nini, so ni very poor kukucheki ujua umetokea hapa, kumbe hukuichukua personal, and that's how life inafaa kuwa jo.
True.
Tuache hii mambo ya kuchukua vitu personal jo.
Hata mi na apologize kama kwa hizo diss track kuna vitu nilisema yani.
Yeah. Zi. Yeah.
Lakini mmesema mlikuwa mavitu.
Lakini
Yeah, pia ulikuwa yeah, unajua pia ukisema ulikuwa na struggle na addiction hiyo time,
bado tulikuwa mavitu yani.
Yeah.
niko zile za naweza
Nah, you understand.
Bado.
understand jo hiyo time jo uko like ndo hii ka H kameingia uko fuck these dudes man.
Yeah, man.
Yeah, alafu uko unasema tu haijalishi nini, but buda jo, shukran kabisa.
Hata mimi nimeshukuru sana mmeni host bana.
Yeah.
Yeah.
Imekuwa ni poa.
Ukiwa tayari tena unakuja, si ndio? Yeah, kwanza mkishafufua hiyo Kibera Mental, kuja jo tutrai kuichapia pia ka fundraising fulani hapa jo, tuone kama sana za changamka.
Yeah.
Tusupport hizi vitu, si ndio?
That's true.
Yeah, na kama mtu ana deal na addiction jo, reach out kwa familia, reach out kwa nini, kwa any form of addiction.
Tashukuru sana bana.
The most overlooked of course inakuwaga alcohol, and I think cigarettes, eh? Cigarette umes lungs, eh?
Sana.
Ushaenda kucheck lungs zako after history yote, eh? But hii inakuwaga, I think ya smoke fit your lungs nasikia hizo recover as long as ujazi hit na nini, 'cause but nacheki bado uko na hiyo cough, eh? 'Cause Rapcha nimenotice cough ya Rapcha imereduce.
May reduce.
Yeah, so hata hiyo cough yako ita reduce with time, eh?
Yeah, last year.
Yeah. Wacha hata last ilikuwa 2022, hii ilikuwa imeshika. So inaisha gosia pia ilibidi ache fegi, ache kila kitu. So kabla lungs zirecover kutakuwa na hiyo kucough, alafu inakaa inaisha kabisa, unajua.
With time tu.
Yeah.
Yeah, but yeah, so imekuwa ni episode 368 kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 368 tukisema iko nini.
Iko nini.